Ni ukweli ulio wazi kwamba nguvu ya pesa na mwanaume ni kama vitu viwili ambavyo huwezi kuvitenganisha. Tangu zamani sana ukifuatilia maandiko yanaonyesha kwamba mwanaume alivyoumbwa tu moja kwa moja alikabidhiwa bustani ya Eden hii hapa, akaambiwa aitunze na kuilima. Manake nini? Unaweza ukaona kwamba kumbe Mungu alidhamiria mwanaume awe mtu mmoja ambaye ana nguvu ya kumiliki na kutawala. Ukifuatilia zaidi kwenye maandiko anasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo wa kumiliki na kutawala vitu vyote vya duniani. Sasa hapa authority kubwa alikuwa amempa mwanaume by that time. Ndio maana anasema mwanaume nini? Ni kichwa cha familia. Labda tujiulize, unafikiri ni rahisi mwanaume kuweza kumiliki, kutawala na kuendesha mambo pasipo kumiliki nguvu ya pesa? Of course ni kitu kigumu sana, si ndio? Sasa tuangalie context ya pesa katika mazingira ya maisha ya mwanaume na namna ambavyo inaleta mchango mkubwa katika kumsaidia yeye binafsi kuweza kutimiza mambo yake yote. Mimi nasema hivi, nguvu ya pesa kwa mwanaume ni kama vile ni kibali, kwa sababu mwanaume yote ambaye ana nguvu ya pesa huwaga anakubalika. Mwanaume ambaye hana nguvu ya pesa, walio wengi huwa wanadharaulika. Nguvu ya pesa inaleta heshima kwa mwanaume, si ndio? Lakini pia nguvu ya pesa inaleta hali fulani ya kuaminika. Yaani watu ambao hawana pesa hata kumpa project fulani afanye, watu wengine wanaogopa, wanasema akikimbia nayo akiniibia, yani vitu fulani fulani. Lakini watu ambao wanakuwaga na pesa kidogo wanaaminika kwa namna moja ama nyingine. Sasa tuangalie ni nini kinapelekea mwanaume awe ni mtu ambaye analazimika kumiliki na kuwa na pesa hatimaye aweze kufanya mambo yake, kwa sababu mwanaume anatakiwa kuweza kuendesha maisha ya familia. Ni tegemeo kwa familia, ni tegemeo kwa jamii, ni tegemeo kwa taifa. Sasa mwanaume kama hajamiliki nguvu ya pesa, walio wengi huwa wanajikuta ni wanyonge, yaani hata ule ujasiri wa maisha unakuwa ni mdogo sana. Sasa ninachoweza kusema hapa ni kumwangalia mwanaume katika jicho la tofauti. Sina maana kwamba nawapuuza wanawake au kwamba namaanisha wanawake wasitafute pesa. Ila najaribu kuangalia nafasi ya mwanaume na nguvu ya pesa, nafasi ya nguvu ya pesa kwenye maisha ya mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye yuko tayari kuacha vitu vyote kwa ajili ya pesa, yuko tayari kukaa mbali na familia kwa ajili ya kutafuta pesa. Ukifuatilia, kuna wanaume ambao wanafanyia kazi Mtwara huko, alafu familia zao ziko Dar es Salaam. Kuna watu wanafanyia kazi Mbeya huko, kuna watu wanafanyia kazi Kigoma, kuna watu wanafanyia kazi ndani ndani huko Lindi, huko wapi, mbali kabisa na familia zao, kwa sababu wanaamini kwamba pasipo pesa, yani wao wenyewe ni kana kwamba ile nafasi yao inakuwa kama inachukuliwa fulani. Lakini mwanamke ni mtu ambaye kidogo ameumbwa na vitu fulani ambavyo vinakuwa vinamsaidia yeye kuvipa kipaumbele vitu fulani. Ni kweli currently wapo wanawake wanaopambana, ni kweli wapo wanaopambana, wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanafanya uwekezaji, it's good. Lakini ninapomwangalia kwa jicho la tofauti mwanaume, nagundua mwanaume ni mtu ambaye kwa kweli anatakiwa kupambana. Kama wewe ni mwanaume na unanitazama, na kusisitiza nafasi yako wewe kama mtawala, nafasi yako wewe kama mmiliki wa mali, mmiliki wa vitu, mmiliki wa hatima pengine ya familia yako. I say unatakiwa kupambana. Kupambana, yani fanya kazi yoyote, fanya kazi yoyote ili mradi tu inakuingizia kipato. Fanya kazi yoyote ili mradi inakusaidia wewe kuweza kukidhi mahitaji yako. Mwanaume kama hana pesa hata mtaani, sio anachukuliwaje? Yaani anachukuliwa kama kiumbe fulani ambaye kama hajielewi fulani. Yaani wakati mwingine unaweza kutukanwa matusi ya ajabu sana. Ukiangalia, nikitaka kukuthibitishia hili, wapo wanaume wameachwa na wanawake kutokana na kupungukiwa au kuishiwa fedha. Ukiona mwanamke anampenda mwanaume ambaye hana pesa, aisee, huyo mtu ujue kweli ana kitu cha tofauti ndani yake. Lakini walio wengi huwa wakiishiwa pesa, hata watu waliokuwa wanawakubali, waliokuwa wanawaamini, waliokuwa wamewapa nafasi, wanawanyima hata ile.
Pambana. Mwanaume umeumbwa kupambana, usiogope kazi. Mwanaume umeumbwa kufanya kazi. Ndio maana mwanaume alipoumbwa akakabidhiwa bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na huwezi kutunza kitu bila kuwa na uwezo wa kutunza. Na nguvu ya pesa ndiyo inayompa mwanaume uwezo wa kufanya kitu chochote. Maendeleo ya familia, maendeleo ya mji, maendeleo ya kijiji, maendeleo ya taifa, maendeleo ya nchi, maendeleo ya dunia, kwa asilimia kubwa yanaletwa na watu ambao wana nguvu ya pesa. So wewe mwanaume, please pambana, pambana, fanya yote yanayowezekana, tafuta pesa kwa bidii, then tumia pesa kwa nidhamu, usitapanye pesa yako kizembe kizembe. Jifunze kuweka akiba kwa uaminifu. As a man, weka akiba kwa sababu akiba itakupa ulinzi. As a man, hakikisha unazidisha kipato chako kizidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Kauli mbiu yangu ni ile ile kwamba umri unavyozidi kuongezeka, hakikisha kipato kinaongezeka. Kama umri ukiongezeka alafu kipato hakiongezeki, ni hatihati ya kujikuta unaweza kuishi maisha fulani hivyo ambayo hayana mashiko, huwezi kufanya vitu vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume kama mwanaume anapokuwa bado yupo single, kipato chake anachokitumia au anachokipata kinaweza kuwa kinatosheleza kuendesha maisha yake. Lakini anapotoka hatua ya kuwa single na kuingia kwenye familia, kwenye majukumu mengine, kama kipato kitabaki vile vile, ni hatari sana, kwa sababu matumizi yataongezeka, mahitaji yataongezeka, then utajikuta hauna uwezo wa kuendesha hata familia. Familia ikishindwa kuendelea, anayelaumiwa wa kwanza ni nani? Ni mwanaume. Familia kama haipati mahitaji, anayelaumiwa wa kwanza ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo jifunze chako, lakini pia hakikisha kama mwanaume unapambana kufanya uwekezaji. Kuna siku as a man utazeeka. Sasa ukizeeka, kusubiria watoto ndo waje wakulee, aisee, ni kitu ambacho sio kizuri. Hatuwasomeshi watoto, hatuzai watoto, hatulei watoto ili waje watulee baadaye. Hapana, tunalea watoto ili waje walee watoto wao. Na tunasomesha watoto ili waje wasomeshe watoto wao. Kwa hiyo kitachoweza kusaidia baadaye katika enzi za uzee wako kama mwanaume, usiwe mtu mwenye mashaka anayeishi maisha fulani ambayo hayaeleweki. Jifunze kufanya uwekezaji ili siku ukizeeka, nguvu zako zikiisha, miradi ibaki na jiendesha yenyewe. Basi hata watoto waje warithi, si ndio? Watoto waje warithi vitu, warithi mali, warithi majumba, warithi usafiri, warithi vitu vya maana. Mwanaume anayepambana na kufanya uwekezaji na kufanya maendeleo, hata akizeeka anakuwa mzee mwenye heshima. Lakini mwanaume ambaye hapa katikati amezingua, amefanya ndivyo sivyo, Uzeeni mpaka wanamwombea, si bora afe tu mapema. Afe tu mapema. Yaani kuna wakati wanaume tunaombewa maombi magumu, eh? Maombi magumu sana. Yaani sio ajabu mwanamke kusema, Mungu wangu nisaidie. Yaani hata huyu angekufa angalau ningekuwa huru nikaolewa na mwanaume mwingine ambaye pengine ana uwezo. Kwa nini? Sometimes kukosa pesa. Mwanaume tafuta pesa. Mwanaume narudia, tafuta pesa. Bila pesa ni dharau kila kona. Nyumbani utadharaulika, huwezi kupewa hata nafasi ya kuchangia hoja. Yaani chochote ambacho kinakuhusu mwanaume, kama hauna pesa utakuwa unaweka mstari wa nyuma, mwisho kabisa, mwisho kabisa. So wanaume tupambane, sawa? Wanaume tupambane. Hebu niambie kwenye comment, je, unaamini kwamba kweli pesa ni kila kitu kwa mwanaume? Unaamini kweli kama mwanaume anatakiwa kumiliki pesa bila mjadala wowote, yani bila kujitetea? Do you believe money is everything to a man? Niambie kwenye comment. Halafu usisahau kulike, usisahau pia kushare kwa marafiki zako, wajifunze, wapambane, si ndio? Lakini pia usisahau kucomment ulichojifunza kwenye somo hili, na mwisho usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video nyingine nzuri itakayokujia baadaye. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Festo Amos. Asante sana.